Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Na mtazamaji wa Elikunda TV, Mtazamaji wa Elikunda TV, fanya kusubscribe na kubofya kengele upaweze kupata taarifa zaidi. Na nikueleze tu kwa ufupi, mnamo Agasti 26 kulikuwa na tukio la simanzi katika jiji la Dar es Salaam ambapo polisi watatu pamoja na mlinzi mmoja waliuawa na wengine sita kujeruhiwa katika tukio ambalo lilimhusisha kijana Hamza Mohamed mwenye umri wa takriban miaka 30. Na watu walijiuliza mengi kuhusiana na historia na kijana huyu alitokea wapi. Lakini kijana huyu ambaye anatajwa kuhusika katika shambulio la risasi katika makutano ya barabara ya Kinondoni na Kenyatta Drive alisababisha vifo vya askari wanne, watatu polisi na mmoja kampuni binafsi. Katika shambulio hilo lililotokea majira ya mchana, aliua askari hao pamoja na mlinzi huyo wa kampuni ya SGA. Shambulio hilo ambalo lilitokea katika eneo la nje ya ubalozi wa Ufaransa lilizua hofu kubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia picha na video kusambaa katika mitandao ya kijamii na kuzua taharuki katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Na kijana Hamza amedaiwa kuishi katika eneo la mtaa wa Faya uliopo Upanga jijini Dar es Salaam, na kwa mujibu wa taarifa za majirani zake walieleza kuwa alikuwa ni mtu ambaye asionekana mara nyingi, na alikuwa akiendesha biashara zake ama shughuli zake mikoani kwa kile kinachotajwa kwamba alikuwa na miliki ama anasimamia mgodi ambao ni urithi kutoka kwa wazazi wake. Ni miongoni ambao walimuelezea Hamza ni pamoja na majirani zake ambao wanaeleza kuwa alikuwa akiishi na wazazi wake kabla, na baada ya kumpoteza baba yake mzazi na dada yake, basi alibakiwa na mama yake mzazi ambaye alikuwa akimhudumia. Hamza yeye ni mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto saba akiwamo wanaume watatu. Kwa mujibu wa majirani zake walisema Hamza kuna kipindi alikuwa akikaa ndani kwa takriban muda wa siku 3 hadi zaidi bila kuonana na watu, na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuishi ndani. Hata yeye alikuwa anaweza kukaa siku 3 hatujaonana naye, lakini kijana huyu muda mwingi alitumia muda wake mwingi huko Mbeya ambapo inadaiwa kwamba anamiliki mgodi ambao anausimamia. Wengine ambao walimuelezea Hamza ni pamoja na madereva taksi ambao wanapaki karibu kabisa na nyumbani kwao eneo la Faya huko Upanga jijini Dar es Salaam, na walimuelezea kwamba ni kijana ambaye alikuwa ni mpole, kijana ambaye alipenda kusali, lakini pia ni kijana ambaye alikuwa anapenda starehe, kuwa akizingatia ratiba. Anasema kwamba ikiwa ikifika muda wa swala anakwenda kuswali msikitini, lakini pia muda wa starehe alizipenda na alijua kutumia pesa, kwa hiyo aliendelea kufanya starehe kama vijana wengine wanavyofanya. Lakini anaelezea kwamba kijana huyu ambaye anadaiwa kuwa ni anamiliki mgodi wilayani Chunya mkoani Songwe, na ilitokana na familia hiyo kurithi kutoka kwa baba yao aliyefariki dunia katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita. Na alikuwa akikwenda huko Chunya kwa ajili ya kuangazia biashara yake, lakini pia na kurejea nyumbani, na wakati mwingi alikuwa akiutumia kumpeleka mama yake mzazi ambaye bado ana udhaifu kiafya. Hamza katika maisha yake na akiwa nyumbani, katika usafiri ambao alikuwa akiutumia, alipenda sana kutumia pikipiki, na kwa mujibu wa majirani wanasema hata siku ya tukio Hamza alitoka na pikipiki yake na kuirudisha, na tena baadaye akaondoka, na ndipo waliposikia taarifa kwamba Hamza ametekeleza tukio la mauaji kama lilivyofanyika katika mtaa huo karibu na ubalozi wa Ufaransa. Lakini pia upande wa serikali ya mitaa ilielezea kwamba Hamza kuwa ni mkazi wa eneo hilo kwa muda mrefu, na ni kwamba ni mkazi ambaye kwa mujibu wa mwenyekiti wa eneo hilo anaelezea ni kijana ambaye hakuwahi kuonekana katika makundi ambayo ni ya namna ya kudhania kwamba angeweza kufanya tukio kama lililofanya. Picha mbalimbali ameonekana akiwa amevalia Vazi la chama, akishiriki matukio mbalimbali ya chama katika jiji la Dar es Salaam, kule Geita na kwingineko katika kampeni mbalimbali, licha ya kwamba chama hicho kutokutoa taarifa kamili kama alikuwa ni mwanachama wao au la. Lakini katika maeneo mbalimbali wanamuelezea Hamza kuwa alikuwa ni mpole, mwenye upendo na aliweza kuhudhuria swala. Swala hili ambalo limekuwa kidogo linaleta tafrani na namna ambavyo watu wanashindwa kuelewa ni namna ambavyo alitoka na kufanya tukio lile ambalo alilifanya. Wanasaikolojia wanasema huenda ikawa ni msongo wa mawazo, na wanaeleza kwamba msongo wa mawazo unaweza kuleta maamuzi ambayo si maamuzi sahihi, lakini pia ni pamoja na mateso ambayo yanakuwa ndani ama vitu ambavyo vinakuwepo ndani ya akili yake vinavyotokana na maumivu fulani. Lakini swala hili ni swala ambalo bado wataalamu wanazidi kulifanyia utafiti zaidi ili kuweza kutoa taarifa ambayo itasaidia vijana wengi kujinasua katika makadhia kama haya yaliyomkuta Hamza na kuleta taharuki kubwa pamoja na kuondoa uhai wa watu zaidi ya wanne na kujeruhi wengine sita. Hii ni Elikunda TV, tukuletea taarifa mbalimbali. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.